Mambo vipi mtu wangu, karibu tena kwa ajili ya kupeana zile update za kimichezo ambazo zimechukua nafasi kubwa katika masuala ya usajili. Kama huja subscribe ebanae, unapitwa na mambo mengi sana mtu wangu. Gusa tu neno subscribe ili taarifa zote za usajili kutoka hapa katika ligi yetu ya Tanzania uwe wa kwanza kuzipata. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu, hivyo ukishagusa tu neno subscribe, taarifa zote wewe ndiye utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Simba wana msajili nani na Simba wana waacha wachezaji gani? Taarifa hizo zote sisi tutakuwekea hapa. Na kwa upande wa Yanga pia, Yanga wanamsajili nani, wanamwacha nani? Taarifa hizo pia sisi tutakuwekea hapa. Kumbuka Faisal Salum anaondoka kunako klabu ya Azam FC mwishoni mwa msimu huu, na tayari nasemekana amesha saini miaka 3 huko. Unajua ni wapi au timu gani? Basi baki hapa hapa kwa ajili ya kupata taarifa hiyo ya Faisal Salum kuelekea dirisha kubwa la usajili. Simba tayari wameshawapata nyota wa nne wa kigeni ambao watakwenda kuwasaini kuelekea dirisha kubwa la usajili. Unajua ni nyota gani hao wa kigeni na kutoka mataifa gani? Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula taarifa zote. Kwa sasa sisi tutakuletea moja kwa moja katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Na wewe kama utakuwa umesha subscribe, ukiwasha tu data, basi notification ya taarifa ya usajili utakuwa wa kwanza kuipata. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu ambayo kwa sasa yameendelea kutikisa tetesi zote za usajili, nani anaingia nani anatoka, basi hapa ndipo mahala pake. Gusa tu neno subscribe ili ujiunge na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia channel hii kwa ukaribu kabisa. Basi leo na taarifa hii hapa ama na tetesi hii hapa ambayo inawahusu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tetesi zinasema ama habari zinasema, habari za uhakika kabisa kutoka ndani ya mabosi wa klabu ya Simba. Sisi tunaingia chimbo, tunaibuka na madini. Tetesi zinasema ama habari zinasema Simba ijayo ni balaa zito chini ya kapeti. Simba wanaiwinda kwa nguvu zote saini ya mchezaji ama mshambuliaji hatari wa Al Hilal Omdurman na timu ya taifa ya Sudani. Si mwingine huyu ni Mohamed Abdurrahmani kwenye dirisha kubwa la usajili. Basi hizi ndio taarifa ambazo nimeona nikupenyezee wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, na ndio maana nakwambia gusa tu neno subscribe, mambo mazuri yanakuja. Taarifa zinasema Simba wanaiwinda saini kwa nguvu kabisa, ama Simba wapo serious sana na kuipata saini ya mshambuliaji hatari wa Al Hilal Omdurman na timu ya taifa ya Sudani. Si mwingine huyu ni Mohamed Abdrahmani. Hakuna mtu ambaye hamjui Mohamed Abdrahmani. Alishakuja mara kadhaa katika ardhi ya Tanzania kucheza na Simba, kucheza na Yanga, hivyo ni miongoni mwa nyota ama washambuliaji ambao jina lake pia liliacha alama katika ardhi ya Tanzania baada ya kuwafunga Yanga nje ndani katika michuano ya Kafu. Mohamed Abdrahmani, mshambuliaji wa timu ya Al Hilal Omdurman ya Sudani na timu ya taifa ya Sudani kwenye dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Simba wameamua kweli kweli, hawataki utani hata kidogo, hivyo wanaiwinda kwa udi na uvumba saini ya mshambuliaji huyo Abdrahmani ama Mohamed Abdrahmani kutoka kunako klabu ya Al Hilal Omdurman na timu ya taifa ya Sudani. Simba wanataka waongeze nguvu katika eneo la ushambuliaji. Kumbuka Simba wana asilimia kubwa kumaliza nafasi ya kwanza ama ya pili kunako ligi kuu ya NBC, hivyo wana uhakika kupata tiketi ya kucheza klabu bingwa msimu ujao. Hivyo wameanza kutafuta nyota ambao watakwenda kuwa saini katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu ili kuweza kuwatumia katika michezo ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao na kwenye ligi pia. Hivyo tayari Simba ndo maana umeona wanamnyatia mshambuliaji huyu wa klabu ya Al Hilal Omdurman na timu ya taifa ya Sudani, si mwingine huyu ni Mohamed Abdrahmani kwenye dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Simba wawataki utani msimu huu katika masuala ya usajili. Kumbuka Simba wamepata wazabuni wapya ambao ni J Root Company.
Wameweka mezani mzigo wa bilioni 38. Hivyo msimu huu Simba watafanya kufuru katika upande wa usajili, na ndio maana umeona tetesi za wachezaji ambao wanasajiliwa Simba ni wachezaji wakubwa wakubwa wenye quality kubwa. Hivyo Simba msimu huu wapo serious kweli kweli. Leo ndo taarifa ambayo nimeona nikuletee mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako ya habari za michezo na burudani. Cha kufanya, gusa tu neno subscribe. Kila taarifa ya usajili ambao utakaodondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Ukisha subscribe unajiunga na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia channel hii kwa ukaribu kabisa. Hivyo subscribe kwa sasa uwe miongoni mwa Watanzania ama maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia channel hii kwa ukaribu kabisa. Basi taarifa ni nyingi. Kumbuka Faisal Salum tayari amesha saini kunako klabu kubwa hapa nchini mkataba wa miaka 3. Unajua ni klabu gani hiyo? Baki hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani ili uweze kupata taarifa zote za usajili, usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Sisi zote hizo taarifa tunazikusanya na kukuletea hapa, na tayari tumeshaanza kufanya hivyo. Tetesi nyingi kuhusu Simba na tetesi nyingi pia kuhusu Yanga tumezileta humu, na wewe kama umesha subscribe basi utakuwa umepata taarifa hizo zote kwamba Simba wanakwenda kuwasajili wachezaji gani katika dirisha kubwa, na upande wa Yanga wanakwenda kuwasajili wachezaji gani katika dirisha kubwa la usajili. Hivyo na kusihi tubaki na sisi kwa taarifa zote za usajili. Ili usipite na taarifa zetu, gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe basi wewe utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila taarifa ambayo utadondosha humu ndani basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia. Kila taarifa ambayo utadondosha humu ndani wewe ndiye utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kutuamini.